Alikufa tarehe 3 asubuhi saa 4, tukashinda naye. Tarehe 4 Jumapili tukaenda kustiri mwili wake kwake shambani na tukarudi nyumbani. Tulikuwa tumekaa kikao cha kienyeji baada ya kama siku 2. Basi kulikuwa asubuhi, mtoto wa babangu mdogo ambaye anaitwa Nzazi alikuwa tu ametoka asubuhi kutoka kulala, anaenda chooni. Aliupata mwili wa mzee Bora katika nyuma ya nyumba yao, njia kubwa. Basi aliposhtuka yule dadangu alirudi nyumbani mbio na akaita wenzake, kila mtu kuja kuona huo mwili wa mzee Bora.
Lakini kuna mtu amesema mimi sitaki wakati mzee amekufa. Tukasema shida ni nini? Njoo kesho tuongee. Hakuja, tukazika mzee tukatoka. Na hiyo shamba tumepakana mimi na yeye. Mimi nimekata wakati wa 1900 na tuseme 89. Mimi ndio mtu wa kwanza kwenda huko. Mimi hili shamba hakuna hata kwenda kuonyesha hata pahali. Kwa sababu mimi sitaki ni uwe huko wala huko. Nataka ule ukweli. Hata sasa hivi bado kuna mbuga. Lakini sasa kwa sasa hii naona hao wenzangu wanataka ukabila. Lakini sheria ikisimama itaangalia. Kama mwenye makosa ni mzee ataacha. Hata mimi pia nalima huko. Kama mimi na makosa singeambia serikali wewe muongo sintaacha. Lakini tunashangaa.
Hakuna mtu anaruhusiwa, hata mtu ambaye amelala amekufa ako na heshima zake. Huyu ni kama tunatupa kama umbwa na sio mzuri. Hata yeye mahali yuko hatakasirika na sisi. Wacha tufanye hivi, tumuzike kwanza, alafu tufanye kesi.
Kwa hivyo mimi langu naomba tu mmekuwa na subra na subra izidi, tufate mwelekeo alivyosema kiongozi. Polisi amesema hakuna shida kama mtapata pahali mtazika. Kwa hivyo ikizidi kukaa hapa italeta madhara alivyosema, italeta shida nyingine nyingi, na pia ni kama kutesa mwili, si ndio? Haifai, hata kimila zenu najua mko very sensitive. Kwa hivyo naomba mfate alivyosema, sisi tuko hapa kama mashahidi, ndio maana tumekuja kutoka Mombasa. Mpumzishe, kesi lazima ifatiziwe, na sisi kama MUHURI pia tutawasukuma sana serikali, tutakuwa bumper to bumper ku make sure haki imetendeka kwa familia.